Ama utatusiwa huko mbele.
Leo ni siku ya Jumatano. I'm the acting speaker of this Western Bunge la Wananchi Kakamega chapter, na mimi ndio Prime Minister wa hili bunge. Naitwa Mheshimiwa Evans Orata. Tuko na mada tofauti tofauti siku ya leo ambazo zinakumba mwananchi wa kawaida na mwananchi wa chini.
Utanunua kununua hivi.
Kabla nikaribishe wenzangu kunena kitu chochote, ningependa kuongea jambo moja kuhusu Mheshimiwa Deputy Governor Mheshimiwa Ayub Savula. Mheshimiwa Ayub Savula amechanganyikiwa, ajui yeye ni mwanachama wa chama gani. Mheshimiwa Ayub Savula yeye haeleweki, ajui ako kwa ODM ama ako kwa DAP. Juzi nimemwona kule wanabunge, Mheshimiwa Ayub Savula ni mwana DAP, lakini nimemwona kule katika zile siasa zinapigwa zinafanywa kule Malava, yeye ameenda kuunga Mheshimiwa Ndakwa ambaye ni wa UDA. Mheshimiwa Ayub Savula, mimi nataka kuambia hivi, wewe ni mwana DAP mwenzangu, nataka nikuambie kama nimeogopa Mungu, eleweka. Wewe umejifanya kama kinara wako Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye anatapatapa katika ulingo wa siasa. Wewe ni mwana DAP, umeenda umeshikana na Mheshimiwa Ndakwa wa UDA, umeacha mheshimiwa wako Seth Panyako ambaye anaenda kuchukua kiti cha ubunge katika Malava constituency. Mheshimiwa Ayub Savula, tulikupenda wakati ulikuwa unatoka kule, wakati ulikuwa ni mbunge wa huko Likuyani Lugari. Tulikuwa tunakuheshimu sana, tuliona wewe ni mtu ambaye unaweza simamisha Kakamega County, lakini Mheshimiwa Ayub Savula kwa mara ya kwanza umetuangusha kama wana Kakamega. And we are not going to tolerate you, Mheshimiwa Ayub Savula. Wewe wacha kufata upepo wa Mheshimiwa Gavana wa jimbo hili, Mheshimiwa Fardosa Baraza. Sio kwa sababu wewe ni deputy governor, Fardosa akisema left ni left, hapana. Support Mheshimiwa Seth Panyako kama mbunge wa Malava. Wachana hizi vitu zingine zitaenda kuanguka asubuhi na mapema sana. Na niko na ujumbe kwa Mheshimiwa Farouk Kibet. Yeye ni shemeji yetu. Mheshimiwa Farouk Kibet, shemeji yetu, umetuzoea vibaya na tunakuambia yale malazi umeweka kule Malava, sisi kama wanajienizi wa Kakamega tunakuja kung'oa yale malazi, urudi kule kwa Kasongo Nairobi, uendelee kutuibia pesa za wananchi. Mheshimiwa Farouk Kibet, please, wewe Mheshimiwa William Ruto hakukuchagua ukuje uishi Malava. Wachana na wananchi wa Malava constituency, wachague kiongozi ambao ana tajriba ya kuongoza constituency ya Malava. Niko na maneno mengi ya kunena, before niendelee nikaribishe wenzangu pia, na nianze kwa kumkaribisha rais wa bunge hili la wananchi Kakamega chapter Western Edition. Karibu bwana rais.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mimi naitwa Shirako, mimi ndio president wa hili bunge. Na Bwana Spika, jinsi ulivyosema, hata mimi nitaanza kwa kuzungumzia siasa ya Malava.
Niko kwa meeting kidogo tu.
Na mimi nataka niambie watu wa Malava kitu moja. Wakati nazungumza na watu wa Malava, nataka pia nizungumze na Wetangula na nataka pia nizungumze na Mudavadi. Wetangula na Mudavadi, nyinyi ni namba 3 vile mnavyojiita katika hii nchi. Lakini nataka mjue jambo moja. Farouk Kibet kutoka Nandi kukuja na kufanya kampeni yake full time kule Malava, iko na message ambayo wanatumana, na hiyo message nyinyi hamuoni. Iwapo Ndakwa atapita kura Malava, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi, Ruto atawadharau. Iwapo Ndakwa ataanguka kura kule Malava, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi bado Ruto atawadharau. Ni kwa nini nasema hivi? Mheshimiwa Ruto ndio president wa hii nchi, na Wetangula na Mudavadi nyinyi ndio mna represent Western kule kwa serikali ya Ruto. Sasa hivi elections campaigns zinafanyika kule, lakini mtu ambaye amechukua kipaumbele ni Farouk Kibet ambaye ni PA wa president. Ametoka Uasin Gishu County, amekuja kufanya siasa huku Malava kwa boma yenu. You are not in control of anything. It is Farouk Kibet who is controlling the campaigns of UDA in Malava sub-county. Kama Farouk Kibet atamanage kudeliver kiti ya Malava sub-county, Ruto atawaambia Wetangula na Mudavadi kuwa hata bila effort zenu mimi naweza nikaingia Western na nikapata mjumbe. Na pia iwapo Ndakwa ataanguka kura, Ruto ataambia wakina Wetangula na Mudavadi kuwa mimi mumeshindwa kunipatia kiti cha UDA Malava ambayo ni Kakamega na ni Western kwenu. Kwa hivyo ile test ambayo iko pale Mumias, ambayo iko pale Malava ni test kubwa sana. Na mimi naomba watu wa Kabras, vita viko kule Malava ni kati ya Seth Panyako wa DAP na Farouk Kibet wa UDA. Nimesikia jana Savula akisema kuwa watu wa Malava miaka yote mmekuwa kwa serikali, akihesabu kuanzia kwa wakina Soita Shitanda mpaka kwa Malulu Injendi mpaka sasa anawaambia tena wachague mtu ambaye yuko kwa serikali. Na mimi nataka kuambia watu wa Kabras kuwa katika sub counties zote Kakamega County, zile sub county ambazo ziko nyuma miongoni mwao ni Malava. Mnajivunia nini kuwa kwa serikali hii miaka yote na hawa wajumbe wenu wote wamekuwa katika serikali na hamna maendeleo? Hiyo ni kumaanisha kuwa kwa serikali sio kukuwa na maendeleo. Mchague kiongozi ambaye ni wa watu wameamua kuwa wanataka, kuliko kuchagua kiongozi ambaye mmewekewa na serikali, ambaye akiambiwa aenda left ataenda left, akiambiwa aenda right ataenda right. Saizi kila mtu akiresign kule ana support Seth Panyako. Nyinyi mnafikiria Khalwale ambaye ni wa UDA na ni chief whip kule Senate ni mjinga kwenda kusupport Seth Panyako ila hali yeye ako kwa UDA? Wao wanasema chura ikitoka kwa maji na ikuambie mamba ni mgonjwa, inafaa uamini, kwa sababu chura ndiye anaishi kwa maji. Senator Khalwale ni chura, ametoka kule majini kwa UDA, anawaambia kuwa mamba ni mgonjwa. Mbona msimsikilize? Huyu mtu ambaye mnataka kumchagua kama MP huko sawa, amekuwa MCA South Kabras. Mkiangalia kule South Kabras Ward amefanya nini ambacho mnataka sasa mumpatie nafasi ya sasa akusimame akakuwa MP wenu? Watu wa Malava, naomba mchague kiongozi na mchague kiongozi wenu, asikuwe kiongozi ambaye mmewekewa na watu wengine ama mmewekewa na serikali. Nikimaliza hapo, Bwana Spika, nataka niongelee maneno ya